Maana hata ndugu zangu kufika nikaja hapa nikaeleza,
Mm. Mm. Mm.
mwenye moyo wa kunisaidia anisaidie tu.
Mm.
Yaani mimi ninachotaka nipate kazi, japo hata kazi ya mwisho wa mwezi, yaani kazi ya mwisho wa mwezi nijue hivi nafanya hii kazi kwa malengo ya wanangu. Leo baba yao kaondoka, kaniacha na hao watoto. Mimi nikiondoka, wanangu si wataishia mitaani, watakuwa machokoraa. Ndio maana hata mimi ninapambana kabla ya Mungu hata alichukua pumzi yangu, nitakapoishia hata wanangu wajue hivi mama yetu amepambana hapa, na wao ni wakubwa, wanaenda wanakuwa. Ndio maana nilikuwa naomba Mungu anipe pumzi, yaani wanangu wote wakubwa wote wao wameshasoma, wamemaliza, wameshajielewa, hata wana miji zao, maana ninajua watawasaidia na wadogo zao. Ila kwa hichi kipindi ninapitia kipindi kigumu sana, yaani kipindi kigumu sana, yaani kufika nikaongea ni kipindi kigumu. Leo uje usikie mimi nimeacha wale watoto wote saba pale, nimetelekeza. Angalia watoto wanatekwa, kakuta mtoto kauawa. Serikali hao hao wanarudi tena kunikamata. Inatumwa mikopo kule ya wanawake, mikopo haifiki kwa sisi walengwa. Mikopo wanamalizana wao juu kwa juu, wenyekiti wa mtendaji, yani huko huko wao kwa wao, afu yani wale wenyekiti wenyekiti wao kama wao, umenielewa?
Wanapenda ndugu kwa ndugu tena hao. Wanaanzisha vikundi vyao wenyewe. Mm.
Alafu wanatafuta wale wanawake wenye uwezo, wenye biashara kubwa, yaani anajua huyu mwanamke ana mtaji wake hata milioni 30, ndo anaenda anachomekwa, ionekane ile hela inakomeshwa kwa nini? Kwa jasiriamali. Kumbe hata sisi hatukopeshwi. Haya kaka, unajiuliza, unaambiwa kuna hii hela mkatafute kikundi. Mimi zile hela naziogopa kwa sababu gani kaka? Mnaenda vikundi, unakopa wewe kwa malengo, wale wenzio
Sasa kwani usiende kule ulipokopa mara kwanza, mlikopa wawili kule mlipokopa mara kwanza na ukarudisha hela.
wapi? Ndio ninavyokuambia kuipata ile nafasi kaka, kuipata ile nafasi kazi, yani nakwambia hivi kaka, huko kijijini kwetu si kama huku kwenu mjini.
Mm. Mm. Kazi.
Kule tunapitia changamoto, yani kaka, unaweza ukaenda ukakutana na yani mtu viongozi, unaenda unakutana nao unawaeleza shida, baada ya kusaidia shida ile nayo anakuingizia mapenzi, ukikataa tu hakusaidii. Ndio maisha yaliyoko huko kwetu,
Sasa dawa hiyo ndogo tu, unaambia bwana, mimi niko tayari kukupa penzi lakini nimeathirika. Uko tayari naye kukubali, yeye mwenyewe atafunga breki.
hakusaidii
Mwambie mimi niko tayari lakini mimi nimeathirika.
kaka, hakusaidii shida yake, anachotaka akutumie.
Mm. Sasa naombe ndio nitumie, lakini mimi nimeathirika.
Ndio maana ukimwambia mwathirika, anajua shida yangu haijafanikisha.
Unamwongopea tu hivyo.
Kwa hiyo biashara inaishia wapi? Ukimfuata kona zinakuwa nyingi, maana si hajatimiza lengo lako.
Nyingi.
Au la sivyo, anaweza akakuita mle ofisini, akakubali, ukakubali ulale naye, akakutumia hata shida ya kusaidie. Ndio watu wa huko kijijini kwetu huko Mwanza, tabia hizo viongozi walizonazo, yani kama sasa hivi wanatanguliza ngono mbele kushinda kumsaidia mtu.
Hiyo inaitwa rushwa ngono hiyo, au sio? Davis Katwira. Mhm.
Yani inakuwa ni changamoto, yani kiasi kwamba kwa kweli kule kijijini kwetu haki ipo chini sana.
Mm. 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 Endelea, endelea.
Umenielewa? Haki ipo chini sana, inafikia mahali yani kiasi kwamba mpaka unaniona natoka Mwanza kuja hadi Dar niongee hata na mimi jamii nisikilize, ilione umuhimu nilionao, hata mama anaponisikia asikie kabisa naongea kwa machungu.
Mm. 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 Mm.
Jamani, wao wanatusaidia watu tulioko vijijini, tunapitia kipindi kigumu,
Mm.
yani tunapitia kipindi kigumu sana. Yani ndio maana nikaomba mwenye kunisaidia anisaidie,
Kwa watu ambao mnaweza kumsaidia dada yetu na hivi anavyotoa story ilikuwa imeanza ni ndefu sana, maisha aliyopitia, lakini mpaka mwisho wa siku mumewe amepata kukatwa shingo, ameuliwa akiwa maeneo ya Msumbiji, au sio? Msumbiji mumewe ndipo alipouliwa. Kwa hiyo mumewe ameacha watoto 7 ambao wamezaa na huyu mama yetu hapa, dada yetu. Kwa hiyo hana msaada wowote. Amejaribu kwenda kwa watu mbalimbali kuomba kumsaidia, imeshindikana. Na mwisho wa siku mimi mwenyewe aliniona kwenye TikTok. Baada ya kuniona kwenye TikTok akaniambia, brother, na 1 2 3. Kwa hiyo sisi tena tukamtumia nauli aje kutoka Mwanza aje Dar es Salaam ili atufahamishe maswaibu ambayo alimkuta, na bahati amekuja amefikia hapa nyumbani kwangu na tumetoa story kama unavyojua toka mwanzo. Kwa hiyo mwisho wa siku mumewe amefariki akiwa amekatwa shingo akiwa Msumbiji na ameacha watoto 7. Kwa hiyo anachoomba chochote ulichokuwa nacho kuweza kumsaidia basi msaidie, hata kwa mawazo. Sasa sijui utatoa namba yako, maana unajua na sometimes ukitoa namba unajua inakuwa ni usumbufu kwa watu, wanakuwa wanakupigia mara kwa mara. Sasa sijui utakubali wewe usumbufu upigiwe simu mara kwa mara? Utakubali? Toa namba yako, watu waichukue namba yako ya simu waweze kukuchangia pia.
Kaka, namba yako si iko pale?
Namba yangu ndio ipo, inaweza kama mtu anakuhitaji yeye mwenyewe zaidi. Namba yangu ndio ipo kutuchangia kwa kupitia namba 0713 21 24 34. Hiyo namba yetu ya Tigo, na pia tuna namba yetu ya Voda ambayo ni 0756 21 24 35. Jina atakuja ni Sefu Suleiman au Sefu Hamisi Suleiman, ili tuweze kumsaidia dada yetu chochote kitu ambacho utaweza kumchangia dada yetu. Ana watoto 7 na watoto ni mayatima na mumewe amefariki kwa njia hiyo. Naombeni muweze kuzisikia stori zake ambao watu wa TikTok pia, maana kuna wengine wanauliza kwa nini asifanye biashara ya parachichi. Anaweza kufanya biashara ya parachichi lakini akawa mtaji ule hana. Kwa hiyo kama unaweza kumsaidia mtaji pia, basi msaidie mtaji hata huo parachichi ambao ulisema pia. Kwa hiyo tujitahidi jamani. Kuna kitu labda chengine cha kuzungumza, labda tulivyoonana na mimi na wewe, au kuna kitu kingine labda cha kuzungumza wakati tunamaliza live, tunamaliza kipindi?
Kwa kweli kaka, mimi ninashukuru kwa msaada wako ulionisaidia mpaka kufikia hatua hapa. Msaada wa kwanza kwa mwanangu alipopata shida ya mkono, ulinisapoti sana na mpaka nikalazwa.
Nakumbuka.
Ulinisaidia pakubwa sana, pamoja na walioungana na wewe nyuma yako kunisaidia.
Nyuma yangu.
Ninawashukuru sana sana sana. Nashukuru kwa msaada wa kunitoa Mwanza, sikuwa hata na mia, na kuachia wanangu pesa ya kukidhi mahitaji na kuwanunulia chakula mpaka kufika nikaja hizi siku nikakaa huku nikiwa na amani. Ninashukuru sana jamani, ndugu zangu, haya maisha huwa yapo tu, haya maisha huwa yapo, na maisha yako kama gwaride. Leo upo, kesho haupo. Leo wewe una pesa, kesho mimi sina pesa. Kesho mimi nina pesa, wewe una pesa. Kwa hiyo haya maisha huwa yapo tu. Jamani, nawaomba wanawake wenzangu, ndugu zangu, mwenye moyo wa imani, mwenye moyo wa huruma, naomba anisaidie kwa chochote, ushauri, kazi, msaada wowote. Yaani mimi sikatai msaada wowote utakaokuja mbele yangu, ila uwe kwa mazuri, usiwe kwa ubaya, uwe kwa amani, usiwe kwa shari. Naomba mnisaidie kwa hicho. Nawaomba, kulea watoto 7 sio kitu kidogo.
Kikubwa.
Yaani unakuwa kama vile ni kibaka, unakuwa kama vile yani wewe maisha yako huko halali ukadanganye mtu dukani watoto wapate kula. Maana watoto wakiwa hawajala, hata wewe mzazi kama mama unafahamu, hata kama baba unajua akili haipo sawa, lakini ukishaona mtoto kashiba kalala, moyo unakuwa na amani. Jamani, naomba mnisaidie, japo hata kama mama unanisikia, kiongozi yoyote unayenisikia, naomba Mnisaidie, mkitaka kunipata napatikana wapi? Mtamuona Babu Seif.
Yuko Mwanza sehemu ya Sengerema
Mimi naishi Mwanza, nipo Sengerema.
na amekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kipindi hiki tu. Ndio kama hivi tunaambiwa kwamba kuna dada yetu alitumiwa message lakini nikashindwa kumsaidia na akampigia akashindwa kumsaidia. Bahati mimi aliponipata kwenye TikTok,
Yule mama anaitwa nani?
kuna yule mama ambaye watu ambao watu wa TikTok, kuna yule mama ambaye anasaidia yule Dar es Salaam hapa, yule mwenye kipindi chake, yule mwanamke tu nani sijui yule
Anaitwa
kwenye kipindi cha wanawake wanawake hivi, anasaidia sana wanawake wanawake hivi. Sasa hivi nakwambia yuko na Mama Samia, sijui kipindi cha Mama Samia sijui nini sijui.
ndio nilikuwa namtaka, yani kama ananisikia, yani ndio nilikuwa namtaka, yani hata kabla sijatoka da, yule kaka ni mama nilikuwa na shida naye, labda nimfuate live, nilikuwa namtaka kabla sijatoka hata da, hata kama ni kesho, nilikuwa nataka nifanye process nimpate yule mama, niongee naye, nimwambie. Yaweza kuwa huwezi ukamlaumu kaka sana mtu, labda kule DM wanamtukana, wanafanya vitu vya ajabu, sijui umenielewa. Labda nisubiri tena majibu yangu, labda nikimwona live atakavyonijibu, nielewa atakavyonijibu.
Sawa sawa. Basi kwa nini tumalizie kipindi chetu kwenye YouTube alafu tutaendelea na TikTok na maswali pia, kama utamuuliza maswali dada yetu pia. Kwa TikTok pia tunaishia hapa kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni, lakini sio maisha ya ughaibuni peke yake, ni vipindi ambavyo watu mbalimbali ambao tunaweza kuwarekodi kujua maswaibu ambayo wanapita kama dada yetu, maswaibu, milima, mabonde, tambarare, maisha ambayo kwa kimpiga kihaso akitafuta pesa na nini, lakini mwisho wa siku akampa mumewe mtaji wa kwenda kutafuta maisha, lakini baada ya kwenda Msumbiji mumewe akatekwa. Baada ya kutekwa, yule mwanamke alikopo naye akauliwa na mapanga, na yeye mumewe mwisho wa siku naye mumewe akauliwa na mapanga hivyo hivyo. Kwa hiyo ni story ndefu, muifuatilie. Tuna story nyingi nyingi nyingi, na ili mziweze kuzifuatilia kwenye YouTube channel yetu ambayo tunatumia Bab Seifu. Ukija kwenye YouTube tunatumia jina ile ambalo liko kwenye akaunti yetu ya TikTok, jina litakuja ni Bab Seifu, na watu wa YouTube tunatumia TikTok jina ni Bab Seifu. Ingia kwenye YouTube yangu pia subscribe, ingia kwenye TikTok pia naomba unifollow ili kuweza kufuatilia vipindi vyetu ambavyo vinajihusisha sana masuala ya watu kama hawa ambao wanatabika na kusulubika kusema kweli na maisha ambayo tunayopitia sisi wanadamu. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa, hatuna cha zaidi cha kuendelea kwa watu wa YouTube, lakini TikTok tunaendelea.